Katika matangazo yakikujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Ibrahim Traore ateuliwa rasmi kwa rais wa mpito wa Burkina Faso. Waziri wa fedha wa Uingereza afutwa kazi. Na kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC yaelezea kutatizika kuhusu ufikiaji usio kamili wa wafungwa wa vita nchini Ukraine. Habari kamili. Ouagadougou. Viongozi wa jeshi la Burkina Faso, vyama vya kisiasa na viongozi wa mashirika ya kiraia wamemteua rasmi Kapteni Ibrahim Traore kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo wiki mbili baada ya kuchukua madaraka kwa nguvu katika mapinduzi ya pili ya Burkina Faso mwaka huu. Traore, kapteni wa jeshi aliyeongoza mapinduzi ya Septemba 30, alitarajiwa kuteuliwa kuwa mkuu wa serikali ya mpito ya Burkina Faso. Hilo lilithibitishwa pale wajumbe walipopitisha kifungu cha mkataba kinachosema mkuu wa vuguvugu la wazalendo la ulinzi na udumishaji MPSR, kundi la maafisa linaloongozwa na Traore, atakuwa rais wa mpito. Duru nne katika mkutano huo wa wajumbe zimearifu. Kupitia taarifa, Traore amejitolea kuzingatia ratiba ya mpito wa demokrasia iliyokubaliwa kati ya mtangulizi wake Paul Henri Damiba na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kurejesha utaratibu wa kikatiba ifikapo Julai mwaka 2024. London. Waziri wa fedha wa Uingereza Kwasi Kwarteng amefutwa kazi. Kwarteng amefutwa kazi baada ya muda wa chini ya wiki 6 katika kazi hiyo. Haya yameripotiwa jana na shirika la habari la BBC. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss amemteua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Jeremy Hunt kuchukua nafasi ya Kwarteng. Katika mkutano na wanahabari hapo jana katika ofisi yake ya Downing Street, Truss pia alitangaza mabadiliko ya kupunguzwa kwa ushuru wa biashara. Ahadi ya Truss ya kupunguza ushuru ilikuwa kiini cha ajenda ya kiuchumi iliyomsaidia kushinda kinyang'anyiro cha uongozi wa chama cha Conservative mwanzoni mwa mwezi Septemba. Lakini Truss na Kwarteng wamekuwa wakihangaika kuhakikishia masoko na wabunge baada ya bajeti ndogo ya Septemba 23 ya kupunguza ushuru kuitumbukiza Uingereza katika msukosuko mkubwa wa kiuchumi. Kiev. Kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC imeelezea kutatizika kuhusu ufikiaji usio kamili wa wafungwa wa vita nchini Ukraine. Matamshi hayo yanakuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuishtumu ICRC kwa kutochukua hatua katika kutetea haki za wafungwa wa vita wa Ukraine. Zelensky amesema hakuna mtu ambaye ametembelea gereza la Olenivka katika eneo linalokaliwa na Urusi la Donetsk ambapo mamia ya wanajeshi wa Ukraine walikufa katika mlipuko na moto mnamo mwezi Julai. Siku ya Alhamisi, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine alisema kwamba serikali ya nchi hiyo inaipa ICRC siku 3 kutuma ujumbe wake huko Olenivka. Ukosoaji huo ulitolewa wakati Zelensky alipoadhimisha sikukuu ya wanajeshi ya Ukraine hapo jana kwa kuahidi ushindi dhidi ya Urusi. Tehran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema hakuna mtu anayepaswa kuthubutu kufikiria wanaweza kuiondoa Jamhuri ya Kiislamu katika onyo lake kali kwa waandamanaji tangu kifo cha Mahsa Amini aliyefariki chini ya ulinzi wa polisi kusababisha machafuko ya nchi nzima ambayo sasa yameingia wiki yake ya 4. Khamenei alifananisha jamhuri hiyo ya Kiislamu na mti usiotikisika. Katika matamshi yake yaliyopeperushwa katika televisheni ya taifa, Khamenei amesema mche huo ni mti mkubwa sasa na hakuna mtu anayepaswa kuthubutu kufikiria wanaweza kuung'oa. Maandamano ya watu kutoka matabaka mbalimbali baada ya kifo cha mwanamke huyo wa Kikurdi kufuatia kukamatwa kwake kutokana na kile kilichotajwa kuwa mavazi yasiyofaa yamebadilika kuwa wito wa kuondolewa kwa Khamenei na kile kilichoitwa kifo kwa Jamhuri ya Kiislamu. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Port-au-Prince.
Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema jana kuwa raia wa Haiti wanakabiliwa na njaa kali kwa sababu ya majambazi kuweka zuio katika kituo kimoja kikubwa cha mafuta, huku zaidi ya watu milioni 4 wakikabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula. Katika mahojiano kwa njia ya simu, Ulrika Richardson, mkazi na mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti, amesema kwa mara ya kwanza kuna baa la njaa nchini Haiti. Richardson amesema kuwa vurugu za genge hilo limeutenga mji mkuu wa nchi hiyo kutoka eneo la kusini linalozalisha chakula, na hii ina maana kwamba sasa kuna ongezeko la uhaba wa chakula. Baadaye msemaji wa Umoja wa Mataifa alifafanua kwamba Richardson alipaswa kuelezea hali hiyo kuwa njaa kali badala ya baa la njaa. Richardson amesema nchi zingine zinahitaji kufanya zaidi kuisaidia Haiti kwa sababu mpango wake wa kushughulikia masuala ya kibinadamu kwa mwaka huu umepokea chini ya asilimia 30 ya ufadhili unaohitajika. Tunis. Walinzi wa pwani ya Tunisia wamesema jana kuwa mamlaka nchini humo imepata miili ya wahamiaji 15 waliofariki wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea Ulaya. Katika taarifa, walinzi hao wamesema kuwa miili hiyo ilipatikana siku ya Jumatano na Alhamisi katika fuo za bahari karibu na mji wa Mahdia ulio umbali wa kilomita 200 kusini mwa mji mkuu Tunis. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wahamiaji wengi walionekana kuwa wa Tunisia na wengine kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa sababu ya ukaribu wake na kisiwa cha kusini mwa Italia cha Lampedusa, Mahdia mara nyingi ni mahali pa kwanza kwa wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati na Afrika wanaojaribu kuepuka umaskini, migogoro na mateso. Shirika la haki za kiuchumi na kijamii la Tunisia, shirika lisilo la kiserikali linalofuatilia wahamiaji kwa karibu, limesema kuwa kufikia sasa katika mwaka huu wa 2022 wahamiaji 507 wa Tunisia wamekufa au kupotea katika bahari ya Mediterania. Hatimaye Kampala. Mamlaka nchini Uganda inasisitiza kuwa mlipuko wa virusi vya Ebola ambao umesababisha vifo vya watu 19 kote nchini humo bado haujaenea kufika mjini Kampala licha ya mwanamume mmoja na mkewe kuthibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi hivyo katika mji huo mkuu. Kifo kimoja pekee kimeripotiwa mjini Kampala cha mwanamume huyo wa umri wa miaka 45 aliyetoroka Mubende baada ya jamaa yake kufa na kutafuta huduma za matibabu kutoka kwa mganga wa kienyeji kabla ya kusafiri kuelekea Kampala alikofariki. Siku ya Alhamisi, mamlaka ya afya ilisema mke wa mwanamume huyo pia amethibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi hivyo vya Ebola muda mfupi tu baada ya kujifungua katika kliniki ya afya mjini Kampala. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Baada ya kusikiliza taarifa ya habari, tuangazie yale tuliyoyapa kipaumbele katika uchambuzi. Tutaangazia jinsi rais wa China Xi Jinping alivyoimarisha mamlaka yake na kudhibiti kikamilifu taifa hilo. Tumekuandalia taarifa kuhusu shirika la kimataifa la mazingira nchini Kongo limesema serikali imekiuka sheria ya uchimbaji mafuta na gesi. Na kadi za simu za mkononi nchini Kenya ambazo hazijasajiliwa zimezimwa hii leo. Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji.